Kaka aliamka asubuhi kama kawaida, alikuwa anasikiliza kwaya kwa kutumia hivi vispika vidogo. Akatoka ndani, lakini alituambia kama ana mafua kidogo tutoke nje. Kwa hiyo tulipotoka nje tukakaa eneo lile pale. Nzuri, baada ya muda kidogo akaja mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kata ya Kongwa mjini na katibu. Tukaongea ongea hapo muda, lakini akawa anataja anataka kwenda kijijini Ibwaga ambako marehemu mama amezikwa hapo. Kwa hivyo fika muda mchana mchana hivi tukapewa chakula tukala na yeye mwenyewe akala. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio la kula tukaenda kijijini Ibwaga. Bahati nzuri tukafika pale tukafanya ibada kidogo, akaniambia anaenda Dodoma. Kwa hiyo tulivyotoka Ibwaga akapita ofisi ya CCM wilaya pale kwa kumuona katibu. Baada hapo akatoka akaondoka kwenda Ibwaga. Ndio mara ya mwisho tu kwenda Dodoma.
Kwenda.
Kwa hiyo ndio ikawa mara ya mwisho kuwasiliana hapo.
Kwa leo siku
Nenda Dodoma jana. Baada hapo tukawa tunawasiliana kawaida tu mpaka jioni. Bahati mbaya leo asubuhi sijawasiliana naye toka asubuhi. Furaha tu kawaida, tunaongea habari za uchaguzi na mambo mengine hivyo.
Okay. Na kuna kitu chochote kilikuwa kinamsumbua labda kama kuumwa?
Hapana, hakuwa na shida yoyote.
Hakuwa na shida yoyote.
Maanake hata kwenye gari alipanda mwenyewe mpaka kule kijijini tulipofika. Tulipomaliza ibada akawa anataniana na wachungaji pale na akatoa sadaka. Ni hivyo tu.
Na nyie taarifa leo za msiba mlizipata muda gani huko?
Kwa huku tumepata kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo taratibu zingine zote tunasubiri vikao vya familia vinaendelea huko Dodoma.
Sasa lakini pengine unaweza ukatuambia tu labda kwa nini mzee jana alitamani sana kwenda kufanya ibada kwa mama kwenye kaburi la mama, au ndio ulikuwa wakati?
Kwa kawaida huwa mara nyingi yani tunapokuwa kwenye uchaguzi huwa ama kabla au baada huwa tunafanya kitu kama hicho
Kwenda kwenye makaburi.
kwenye kaburi la mama.
Okay. Ningependa kufahamu jina lako ni nani na una uhusiano naye?
Mimi naitwa Bahati, ni mtoto wa mamake mdogo.
Sasa Bahati nani?
Bahati Chonya.
Asante sana. Nashukuru. Poleni sana.
Asante.
Japo mtukatalia.